Tumechoka, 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 hakuna
Tumechoka baba, tumechoka.
tumechoka.
Shughuli za usafiri katika eneo la Jomvu kuelekea Mikanjuni zimesimama kufuatia wakazi wa eneo hilo, madereva wa matatu pamoja na bodaboda kufunga barabara wakipinga msongamano mkubwa unaosababishwa na matrela. Msongamano huo wa matrela katika barabara ya Jomvu umesababisha shughuli za wafanyabiashara wa eneo hilo kukwama, hali iliyowalazimu wakazi kuchukua hatua ya kuandamana kupinga hali hiyo. Wakizungumza na waandishi wa habari, Mwinyi Ramadhan ambaye ni utingo wa matatu amesema kuwa hali hiyo imewafanya washindwe kufanya kazi zao ipasavyo, akieleza kuwa makontena hayo huziba barabara mara kwa mara na kuwakwaza watumiaji wengine wa barabara. Aidha, amewalaumu viongozi kwa kile alichokitaja kuwa ni kutowajibika katika kushughulikia changamoto hiyo ya muda mrefu.
Hapa Jomvu tuna tatizo kubwa sana kupitia hiyo dipoti ya makontena ya Hakika. Hapo kona tuna hospitali ambayo ni level 2, na kwenye hospitali geti lake hufungwa na makontena. Angalia, hakuna njia ya kupita, hakuna njia ya kutoka. Kiupande wetu sisi kikazi inatutatiza. Kwa siku tunatakaniwa tuende squadi 5 9, tunaenda squadi 2 3. Jambo hili tulimeongea kwa viongozi kupitia bunge, kupitia gavana, kupitia kansela. Sijui hao viongozi wetu wanaenda kichukua mapesa huku ndani, wakitoka hawatusaidii na lolote. Ndio mpaka tumeweka uamuzi huno. Sisi tunaomba tafadhali, uno ujumbe kama bwana rais utatusikia, tafadhali ujumbe uno jaribu suluhishe maneno.
Kwa upande wao, wakazi wa eneo hilo wamelalamikia kukosa magari ya kuwapeleka sokoni kutokana na msongamano huo mkubwa wa magari ya mizigo.
Jamu inatusumbua sana, kwanza asubuhi na jioni. Hata sasa hivi nimetembea na mguu kutoka huku Mikanjuni Madafuni huko, nimetembea. Magari ya Hakika yanatutatiza hapa. Sasa sijui mtatusaidia vipi, maanake tunatembea, magari ndo haya yetu ya abiria yamekwama, hayafanyi kazi, ni jamu tu kila saa. Sasa hatujui mtatusaidia vipi. Hata gari zenyewe za Kongowea ni shida, kila mahali ni shida kwa sababu ya jamu hapa ya gari za Hakika zinatusumbua sana huku upande wa huku kwetu. Jamani Jomvu, sikieni mtusaidie.
Naye Shela ambaye ni kiongozi wa bodaboda katika eneo hilo amesema kuwa msongamano wa matrela huchangia ongezeko la ajali barabarani, hali inayowalazimu mara kwa mara kuingilia kati ili kufungua njia pale matrela yanapokwama na kuziba barabara. Ameongeza kuwa ingekuwa vyema kwa kampuni husika kusikiliza kilio cha wananchi na kuchukua hatua za haraka kutatua tatizo hilo.
Ikiwa mimi kama kiongozi wa bodaboda, hususan mimi mara nyingi huchukua jukumu la kutatua hiyo jamu na kung'ang'ana nayo na kuhakikisha barabara inakaa sawa, lakini kinachosikitisha ni kwamba tunapofungua bado inafunga, na ni kwamba hakuna mikakati ya hiyo kazi ya hiyo makontena, kwamba Hakika hana mipango maalum ya kazi yake. So sisi kama bodaboda mara nyingi tunakuta vijana wetu wanaingia chini ya maroli, tunawatoa, tunapeleka hospitali, na inabidi sasa nafikia mahali sisi wenyewe tunachukua jukumu la kushughulikia hiyo barabara iwe safi, kuondolea maajali kama haya. Lakini siku ya leo tumeamua kuchukua hili jukumu kwa sababu tumechoka, kwa sababu barabara zote ya kuingia na kutoka zimefungwa, na zinapofungwa hatuwezi fanya kazi. Mimi nangojea matatu ilete abiria ndo nichukue, na matatu nayo ngojea nilete mimi bodaboda ndo ichukue ipeleke town. Lakini kukiwa kumefungwa namna hii, tutafanya kazi namna gani? Na pia watoto wa shule asubuhi tunawachukua tunawapeana, wanaenda shule, jioni pia wachukuliwe. Sasa hivi hatuna njia hata kuchukua watoto. Endapo kuna mgonjwa sasa anafaa pelekwe hospitali, atapitishwa na wapi? Wamama wajawazito tunao humu mitaani, endapo amesikia uchungu wa kuzaa na anahitaji hospitali, atapita na wapi? Je, Hakika ana mjadala gani ama ana ajenda gani na wakazi wa Jomvu? Hatukatai, ni kazi, hata sisi natulea, hata sisi wenyewe tunatamani wengine tuingie kwa kazi yake, lakini sasa iwe na mpango maalum.
Wakati huo huo, Mariam ambaye ni mfanyabiashara mdogo wa vyakula amesema kuwa vumbi linalotokana na msongamano huo huathiri biashara yake, akieleza kuwa mara nyingi hupata hasara kutokana na vyakula kubakia bila kuuzwa.
Ama trela ikiwa mingi, mimi siuzi vitu varegea, alafu kuna vumbi, barabara yenyewe ndio hiyo haijatengezwa. Kwa hivyo naomba tusikize matrela hata jamani, hata kama ataingia nusu, si lazima ingie yote, ingia kama ni kama 50, watu kidogo at least tupate nafasi.
Farida Ali nikiripotia runinga ya An-Nisaa eneo la Jomvu, kaunti ya Mombasa.
Hii ni An-Nisaa TV.